NBC Premier League ni Tanzania Prisons dhidi ya Kagera Sugar. Timu zote mbili zikiwa tayari kuingia katika dimba kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu katika mchezo wa leo. Karibu sana CCM kumbukumbu ya Sokoine kushuhudia boli litatembea kwa kiwango gani. Mwamuzi wa mchezo Liston Yari akisaidiwa na Bugado pamoja na Ibrahim. Ni Tanzania Prisons, kikosi cha wenyeji. Leo kuna mabadiliko, ameanza Musa George Mbisa na hawa ni wageni. Alain Ngeleka Katembua ameanza langoni kama kawaida. Ahmad Ali, kocha huyu wa Tanzania Prisons, kocha wa zamani wa KMC.
Fred Minziro amerejea tena katika uwanja wa kumbukumbu Sokoine.
Mwamuzi Liston Yari anafuatilia mambo yako sana, anaruhusu kabumbu lianze. Karibu sana CCM kumbukumbu ya Sokoine Stadium jijini Mbeya. Chirwa anaiweka kumtafuta Gaspar Samuel Mwaipasi wako kwenye box, nafasi ile kwa Ngamchia. Shuti ilikuwa la kitoto. Shuti ilikuwa la kitoto. Aliingia ndani ya box vizuri sana lakini mpira kujaa vema mguuni. Mayombya anasogea kwenye box, Mayombya anatoa Vipax Benedict amekwenda kusaidia ulinzi. Bado anasakama Kagera Sugar. Walikuwa wanawatafuta kwenye mfumo. Kambangula anaiseti ile kwa Zabona Mayombya. Ameweka kwa Ibrahim, inaingizwa cross kule. Wow! Ida ya Kagera Sugar,
Alitengenezewa kwenye njia. Ibrahim Abraham aliweka ile cross dongo ya maana sana. Samson Baraka Mbangula akamwekea, iliweka cross dongo ya chini chini, mlinda mlango Alain Ngeleka timing
kisha kaenda kutengeneza nafasi chini. Mayombya bado ana force kupunguza ugumu wa kazi. Mayombya
alifanya safari akaitengeneza kwa mguu wa kushoto, akaweka kwenye mguu wa kulia. Zabona Miss Mayombya akaangalia space iko wapi, akajaribu kupiga, lakini kipimo kile kimekuwa sio sahihi.
kwa mkali ile njia yake ameiweka pite nayo. Benjamin Asukile yuko kwenye box ya Asukile, anataka kubutua mwenyewe, hakufikiria kutoa cross
Kwenye kibox aliwekewa nzuri, akimwacha David Charles Luhende pasa kupiga vipa, sema tayari Benedict Jacob alikuwa amejiposition
ya msimu huu.
kwa ikiweka boli chini.
Yes, Mbangula pale shatumia ubavu mwingi mno.
Bato yake imekuwa kubwa sana, Steven Dua na Samson Mbangula akicheza
Zabona fundi wa boli anamtafuta Steven Dua, anaingiza cross ndani ya box ile, lakini Katembua amewahi. Ni kama walijisahau hivi Kagera Sugar, kama waliona wamemaliza hivi.
alifanikiwa Zabona Hamis Mayombya alimwadaa Steven Dua na akafanikiwa kuiweka kwenye njia, alichokifanya mlinda mlango Alain Ngeleka
Mayombya fundi huyo.
kwa shapu
Yes, nyota zamani Alliance. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Karibu sana katika uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya katika mwendelezo wa matangazo ya ligi kuu ya NBC. Mbangula amejaribu kwa mguu wake wa kushoto lakini imekuwa ni nyepesi sana kwa Dickson Valentino amefanikiwa kupita. Dickson Valentino mwili anaichanja kwa Mubarak. Mubarak aliondoka hapa,
alifanikiwa akamwekea kwenye njia Mubarak Gerard Hamza. Alikuwa na haraka akufungua macho, alikuwa kwenye space.
lakini alikuwa
Mbaraka Yusuf alikuwa kwenye nafasi,
huyu hapa Loveness Mwakanyamale kwa mara nyingine tena ni general coordinator katika mchezo, yani mratibu mkuu wa mchezo. Mambo yote yaende vipi, mipango jukumu ni lake.
anahakikisha yanakwenda mpaka hivi sasa.
Haya, Deogratias Judi kama fie msuli mdogo amewekwa chini kiwepesi kabisa, na inakuwa ni faida. Kadi ya njano inatoka, kadi ya tatu ya njano katika mchezo huu.
Wakati Tanzania Prisons kadi mbili, alikuwa ameitafuta njia Deogratias Jidi.
Geoffrey Balugu Manyasi sasa hapa, haya nafasi kwa achia mkwaju ule. Shirwa bado yuko kwenye nafasi ya kufanya jambo. Nini kitafanyika? Anatafuta kucheza naye, amemwachia ni Mubarak Gerard. Nafasi nyingine tena bado Mubarak. Dickson Valentino Mwilo anairudisha kwa Mbaraka. Wanateseka kweli walinzi wa Prisons. Mwamuzi anasemaje? Ni
Amene hatari aliyokiwa kwenye njia. Baraka Yusuf Abeid
Alikwenda alisukumwa
alisukumwa na Samson Mwaituka.
ikampotezea direction, lakini mwamuzi amehukumu kwamba hapana, hiyo faida ni ya Tanzania Prisons. Baraka Yusuf Abeid akihitaji msaada wa madaktari. Pasi nzuri sana ilianzia huko katika nafasi aliyopoteza hii,
Ya Geoffrey Manyasi ilipigwa kubwa. Obrey Chirwa alikuwa na haraka, alikuwa na faida ya ule mpira kumpoteza Mipango Chilo Mkama.
kwa na haraka.
Kuna uwezo wa kusogea kwenye kisanduku, amesevu ya maana mlinda mlango Musa Mbisa na kuweka salama
Wapo pia mashabiki wa Simba ambao pengine wanaisapoti Prisons kwamba hapa ndo nyumbani kwetu. Ule uzi ni wa Simba bwana.
makundu ule. Hawa wanatoka bwana pale Marekani, hawa wako pale hospitali rufaa kanda Mbeya kuja kwenye mafunzo
Tu wachache tu kutokea hapa uwanja Sokoine kufika Rufaa, wanapunga mkono, shajua kamera namba 3 inawatazama wao.
hospitali rufaa kanda Mbeya
Na Obrey Chirwa tena, Chirwa amempa kipa mkononi, hajaonesha ule umahiri ambao unatarajia uone kwa level ya daraja lake.
Kabisa aliwekewa nafasi nzuri kabisa Obrey Chero Chirwa. Kulikuwa na nafasi pale, Mubaraka Gerard Hamza ambaye alikuwa amefungua, alikuwa kwenye space, alikuwa na uwezo wa kudash na kuangalia wapi alipo.
Zabona, nafasi kwa Tanzania Prisons, wanajiweka salama. Kagera Sugar ilikuwa ni Alma Nusura.
Nzuri sana ambayo ameikosa Tanzania Prisons. Zabona Hamisi Mayombe alifanikiwa kuvusha kwenye ukuta. Beno Ngassa amekosa utulivu wa kuweza kuweka ule mpira wa vunja. Alikuwa na
Nini watakifanya Tanzania Prisons? Kefu mpira ile imekuwa ni goal kick
aliweka Zabona Hamisi Mayombya, moja kati ya wapigaji wazuri sana.
pande zote mbili, lakini hekima ya mwamuzi anaangalia muda wake. Wakati inaingizwa cross kufanya shambulizi, Nawidi amerudisha nafasi kwa Kagera Sugar, anaweka ile lakini nakataliwa. Mwamuzi anasema ni kona. Wakati huo Mubarak Gerard Hamza Ngamchia anakwenda kumwambia mwamuzi ule mpira umeshikwa na mkono, ameunawa ule mpira akiusogeza kwa mkono. Ulipigwa mpira ambao ulijazwa kwenye kodha, Nawidi akaileta ndani ya box, Mubarak kucheza, lakini attempt ya pili ile akaifanya na kutoa mpira nje, ukawa ni kona. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni mpira ambao uligusa mkono na mkono haukufichwa. Tokea leo basi itakuwa ni ya 8. Ingiza mpira ule, na kilichotokea Februari 15, 2017 kinatokea leo Aprili 22, 2024. Draw ya bila kufungana, draw ya 11 tangu 2012. Dakika 90 timilifu za ligi kuu ya NBC, Tanzania Prisons 0 Kagera 0.